Mafunzo haya ni maelekezo ya Katibu Mkuu Kiongozi kama nilivyosema, ambaye ndiye mkuu wa utumishi wa umma, kwa sababu rufaa zinazopita kwake si za kawaida. Ameona tukae, tuzungumze, tuchambue, tuangalie changamoto iko wapi. Kwa nini hizi kazi ambazo tunatakiwa tuzifanye sisi tunazielekeza huko juu? Tunakwama wapi? Kama ni swala la sheria ama kanuni, basi lizungumzwe humu ndani. Ndugu washiriki, napenda kusisitiza umuhimu na ulazima wa kuzingatia sheria katika kutekeleza majukumu yetu. Uadilifu, uaminifu, kujituma, kuwaheshimu na kuwathamini wateja wote mnaopaswa kuwahudumia. Utendaji wowote usiozingatia haya husababisha malalamiko na rufaa mara kwa mara. Mtendaji mzuri hujitathmini kutokana na kiwango cha malalamiko yanayotokana na utendaji wake na kujisahihisha. Ninapenda kuwakumbusha kwamba maboresho katika sekta ya umma yanaweza kufanikiwa pale tu ambapo tutaweza kusimamia vizuri rasilimali watu. Rasilimali watu ndiyo nyenzo inayotuwezesha kuratibu na kusimamia kwa ufanisi utendaji wa rasilimali nyingine hata kupata mafanikio. Hivyo, ninyi washiriki wa mafunzo haya ni watu muhimu sana kwa kuwa ndio mnaosimamia rasilimali hii ya msingi katika maendeleo ya taifa letu. Ninapenda kutumia fursa hii kusisitiza juu ya umuhimu na ulazima wa kubadilika na kuwa wasimamizi mahiri wa rasilimali watu, kuwa waadilifu na wenye mwenendo mzuri mahali pa kazi na nje ya maeneo ya kazi. Napenda kusisitiza kwamba mnaposhindwa kutekeleza wajibu wenu ipasavyo kwenye ofisi zenu, inasababisha kazi hizo ziletwe kwa viongozi wa juu, akiwemo Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais mwenyewe, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, ili wazifanye kwa niaba yenu. Kumbukeni daima kwamba upward delegation is insubordination. Huu ni ukiukwaji wa sheria na ni utovu wa nidhamu pia ambao hauwezi kuvumilika. Sasa basi, naagiza msiendelee kufanya hivyo tena. Masuala yaliyo katika uwezo wenu myamalize ninyi wenyewe kwa haraka na kwa usahihi. Kuanzia sasa, tathmini itafanyika, na kwa yeyote atakayebainika kuwa ni chimbuko la matatizo kwenye taasisi yake, ataundiwa kamati ya uchunguzi na hatua stahiki zitachukuliwa kwa kadiri itakavyoonekana inafaa.
Ndugu mgeni rasmi, uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu katika utekelezaji wa majukumu ya utumishi wa umma ni nguzo muhimu katika kuhakikisha kuwa huduma zinazotolewa zinatolewa kwa usahihi, kwa wakati na kwa ukamilifu. Aidha, kuhakikisha haki, maslahi na stahiki za watumishi zinatimizwa na hivyo kuwezesha utoaji wa huduma bora kwa umma. Kwa upande mwingine, ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu huweza kusababisha migogoro, migongano na malalamiko kwa watumishi na hivyo kuzorotesha utoaji wa huduma. Mafunzo haya ni muhimu katika kuhakikisha kuwa uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu katika utekelezaji wa majukumu ya utumishi wa umma unazidi kuimarishwa. Endapo sote tutatekeleza majukumu yetu kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu, serikali itaweza kujenga utumishi wa umma uliotukuka na wenye tija, hivyo kutimiza azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kujenga uchumi imara na hivyo kuwezesha kutoa huduma bora kwa wananchi wote.